Je, umewahi kuhisi kwamba kila siku unajikuta ukilalamika bila hata kutambua? Unajua, kile kinachotufanya tuendelee ni mawazo yetu na jinsi tunavyoshughulikia changamoto za maisha. Sasa fikiria, ni siku 7 tu bila malalamiko na maisha yako yataanza kubadilika kabisa. Hii ni changamoto ya Stoiki ambayo inaweza kubadilisha maisha yako kwa njia ambayo hukuwahi kufikiria. Katika dakika zijazo, nitakuonyesha jinsi unavyoweza kuacha kulaumu kila jambo na badala yake kupata amani wa kweli ndani yako. Usikose sehemu hii muhimu. Hakikisha umejiunga na channel yetu. Bonyeza kitufe cha subscribe na usisahau kuweka maoni yako hapo chini. Maisha yako yatashuka ngazi mpya. Katika maisha yetu ya kila siku, kuna nyakati ambazo tunahisi kabisa kwamba tuko katika mwisho wa nguvu zetu. Tunapokuwa na matatizo, changamoto nyingi au majukumu yanayotuzidi, tunapata hali ya kuchoka, sio tu kimwili bali pia kiroho na kiakili. Hali hii ya uchovu inaweza kupelekea mtu ajisikie kupoteza matumaini, kupungua hamu ya kuendelea na hata kujiuliza ikiwa kuna maana yoyote ya kupigana. Lakini je, unajua kwamba hata katika wakati huu wa udhaifu, kuna ujumbe wa Mungu ambao unaweza kuwa mwanga katika giza lako? Katika maandiko ya dini, Mungu anatoa maneno ya faraja, mwongozo na nguvu kwa wale wanaohisi kuchoka, kuonyesha njia ya kupumzika na kupata nguvu mpya. Kwanza kabisa, ni muhimu kuelewa kwamba kuchoka siyo ishara ya kushindwa. Watu wengi wanapofikiri kuhusu uchovu, wanahisi ni dalili kwamba wamefeli au hawana imani ya kutosha. Lakini ukweli ni kwamba hata watu wenye imani kubwa hupata wakati wa kushindwa, kupoteza nguvu au kuhisi kwamba mambo yanazidi uwezo wao. Mungu mwenyewe anakumbuka kwamba sisi ni viumbe vyake na viumbe huchoka. Hata katika Biblia kuna maneno ambayo yanatufundisha kuwa Mungu anathamini hali hii ya mwanadamu na anapenda kutoa nguvu pale tunapokosa. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 aya ya 28, Yesu anasema kwa upole na huruma, "Njooni kwangu nyote mzito na wenye mizigo, nami nitawapumzisha." Hii si ahadi tu ya faraja ya kawaida, bali ni mwaliko wa kiroho kwa kila mtu ambaye anahisi mzigo mzito wa maisha. Yesu hakuja kuwabeba watu wenye nguvu tu, bali aliwapa matumaini wale waliopoteza nguvu zao, walioteseka na waliochoka. Hii ina maana gani kwetu leo? Inamaanisha kuwa sio lazima tufuate nguvu zetu wenyewe kila wakati. Tunaweza kumkaribia Mungu, kumweleza matatizo yetu na kuomba msaada wa kiroho, na atatupatia pumziko la kweli. Pumziko ambalo Mungu hutupa sio tu la kimwili, bali zaidi ni la roho. Maana yake ni kwamba hata kama hali zetu za kimwili zinavyozidi, roho zetu inaweza kupata utulivu. Huu ni mwelekeo wa kufikiria na kutambua kuwa si sisi peke yetu katika changamoto hizi. Tunapokubali kuomba msaada na kutegemea nguvu ya Mungu, tunapata nafasi ya kujengwa upya kutoka ndani. Ni kama vile sisi ni mti ulio na mizizi mikubwa chini, na hata kama matawi yanachemka, mizizi inaendelea kupata maji na virutubisho vinavyolazimisha kuota tena. Lakini sio tu kuhusu kuomba, bali pia kuhusu kufanya mabadiliko katika mtazamo wetu wa maisha. Katika Surat Al-Baqarah aya ya 275 tunaambiwa kuwa Mungu haulizi mtu zaidi ya uwezo wake. Hii ni taarifa yenye nguvu inayotufundisha kwamba hakuna tunachopaswa kubeba peke yetu. Ni busara kutambua mipaka yetu na kuacha kujibebesha mizigo isiyohitajika. Kujifunza kusema hapana kwa mambo ambayo yanatuweka kwenye hali ya dhiki ni hatua ya busara. Hali hii inahusiana na mafundisho ya Mungu juu ya usawa na upole, na pia ni njia ya kulinda afya yetu ya akili na kiroho. Hali ya kuchoka pia inatufundisha kuhusu umuhimu wa kupumzika kwa kweli. Katika maisha ya kisasa, tumeshindwa kuelewa maana halisi ya kupumzika. Tunapozungumza juu ya kupumzika, mara nyingi tunamaanisha kutosababisha kazi ya mwili au akili kwa muda, lakini tunasahau umuhimu wa kupumzika kwa roho. Kupumzika kwa roho kunahusisha kutafuta maelewano ya ndani, Kuondoa mawazo machungu na kujiwekea hali ya amani. Hali hii ni kama wimbo mtulivu unaopuliza nafsi baada ya dhoruba. Kuhusu hili, mafundisho ya kiroho yanatufundisha pia umuhimu wa kusali na kutafakari. Kusali sio tu kuomba vitu, bali pia ni kuzungumza na Mungu na kupokea amani ya moyo. Tafakari inatufundisha jinsi ya kuangalia ndani yetu, kuelewa hali zetu na kuondoa hofu na wasiwasi. Hii ni njia ambayo watu wengi wa imani wameitumia tangu zamani kama njia ya kupumzika kwa kweli. Lakini pia ni muhimu kuangalia uchovu kama nafasi ya kujifunza. Mara nyingi tunapokosa nguvu, ni wakati mzuri wa kuangalia upya maisha yetu na kujifunza mambo mapya kuhusu sisi wenyewe. Je, tunajua kuweka mipaka? Je, tunajali afya zetu za akili na kiroho? Mungu anatuambia kupitia mafundisho yake kwamba maisha hayawezi kuishiwa na kazi tu, bali pia na muda wa kujiandaa upya, kutafakari na kuboresha nafsi zetu. Hii ni sehemu ya mchakato wa kupona na kupata nguvu mpya. Katika Quran pia tunasikia kuhusu subira na uvumilivu kama silaha za mtu ambaye anakumbwa na changamoto. Allah anatuahidi kuwa pamoja na kila shida kuna njia ya kutoroka, na kwa subira tunaweza kufikia amani ya ndani. Hii ni zawadi kubwa kwa mtu ambaye anajisikia kuchoka na kutojua la kufanya. Kwa maana hiyo, subira sio tu kushikilia hali ngumu, bali ni kushikilia imani na matumaini kwa nguvu ya Mungu. Hali hii ya kuchoka pia inatufundisha kuwa hatupaswi kuogopa kuomba msaada kutoka kwa wengine. Mungu ametuumba kama viumbe wa jamii, tunahitaji kusaidiana na kushikamana. Kujitenga na wengine kwa sababu ya hali ya uchovu kunaweza kuleta upweke zaidi na kuongezea mzigo. Kwa hivyo, kushirikiana na wengine, kuzungumza kuhusu changamoto zetu na kupokea ushauri na faraja ni njia muhimu ya kupata nguvu na pumziko. Lakini zaidi ya yote, Mungu anatuambia kwamba tuna thamani kubwa kwake, hata tunapohisi kuchoka na kushindwa. Hali hii siyo mwisho wa safari, bali ni sehemu ya maisha ambayo inaweza kutufundisha kuwa tunaweza kuendelea na hatimaye kufikia mafanikio. Hali ya kuchoka inahitaji tu utambuzi, kutafakari na uamuzi wa kukubali msaada wa Mungu na wengine. Kwa njia hii, tunaweza kugeuza uchovu kuwa nguvu na magumu kuwa mafanikio. Mwisho wa siku, ujumbe wa Mungu kwa kila mmoja wetu ambaye anahisi kuchoka ni wa matumaini na nguvu. Haijalishi hali yako ilivyo leo, kuna pumziko na nguvu mpya inayokuja. Jipe ruhusa ya kupumzika kweli, kutafuta msaada na kuendelea kusonga mbele kwa imani. Kumbuka kwamba hata katika giza kubwa, mwanga wa Mungu hauwezi kuzimwa. Asante kwa kutazama hadi mwisho. Ikiwa ungependa maisha yako kubadilika na kupata amani ya kweli, hakikisha unabonyeza kitufe cha kujiunga, subscribe, sasa hivi. Usisahau pia kushiriki maoni yako hapa chini. Niambie, je, uko tayari kuchukua changamoto hii ya siku 7 bila malalamiko? Maoni yako ni muhimu sana kwetu na yanasaidia kujenga jamii yenye nguvu ya watu wanaotaka kuboresha maisha yao. Jiunge nasi, tushirikiane safari hii ya mabadiliko.